Naitwa Bonaventure Pardon Mwambaja, ni wakili wa serikali na rais wa chama cha mawakili wa serikali Tanzania. Kama tunavyofahamu ni msimu wa 88 sasa, na sisi chama cha mawakili wa serikali Tanzania tumejipanga katika ule utaratibu wetu wa kawaida wa kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi wote. Tumejipanga katika sherehe hizi za 88 kutoa msaada wa kisheria kwa mikoa yote Tanzania. Na kwa sasa hapa tuko kwenye banda letu Dodoma, na Dodoma tunaona jinsi mambo yanavyokwenda, na nimetembelea mabanda mengi, nimeanzia Morogoro, Dodoma, Arusha na mikoa mingine yote. Kazi inakwenda vizuri. Mawakili wetu, mawakili wa serikali kupitia wawakilishi wa mikoa wamejipanga vyema na timu zetu za mikoani kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za msaada wa kisheria bure bila malipo, na kwa migogoro ambayo tunaweza tukaitatua, mingine tunaitatulia hapa hapa. Na kwa hapa Dodoma naona fahari sana na niwapongeze timu ya Dodoma kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Katika kipindi cha hizi siku nne tumehudumia takribani watu 98. Kwa hiyo unaweza ukaona ni wastani wa karibu watu 10 mpaka 12 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kazi inakwenda vizuri, na nitoe rai pia kwa wawakilishi wa mikoa mingine, kwa maana ya wale viongozi wetu wawakilishi wa mikoa ambao ni wanachama wa chama cha mawakili wa serikali Tanzania, kuendelea kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa kuzingatia maelekezo tuliopewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa mkutano wetu mkuu wa chama, maelekezo ambayo yamesisitizwa tena na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza Johari katika kikao chetu cha tarehe 4 kwamba tuhakikishe msaada wa kisheria kwa wananchi wote hususani maeneo ya pembezoni. Kwa hiyo tunatengeneza timu imara katika kupitia timu zetu za mikoa kuhakikisha kwamba sasa huduma hizi zinakwenda mpaka maeneo ya wilayani na maeneo mengine kote nchini Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze timu ya Dodoma kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya ya kuwahudumia wananchi. Na unaona namna ambavyo wanatoa huduma hizi si tu kwa wakazi wa Dodoma, lakini tumejionea hapa wanatoa kwa watu wote. Kuna watu wametoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Morogoro tena, kuna watu wametoka Singida, wamekuja hapa na wamepata huduma hii. Kwa hiyo niipongeze sana timu ya Dodoma, kazi nzuri, na maeneo mengine yote. Juzi tulikuwa tuna kikao na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza Johari, na katika kikao kile kwanza alitutaka kuzingatia mpango mkakati wa chama kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale yote ambayo yameainishwa humo, lakini pia kuendelea na hili zoezi ambalo tunalifanya la kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wote, lakini pia na maeneo mengine kuendelea kutoa elimu za masuala haya ya kisheria. Lakini katika kikao kile pia tulikuwa tuna mjadala mzito kidogo kuhusiana na zama za sasa hivi. Sasa hivi kumekuwa na changamoto sana ya kitu tunaita post truth era. Yaani watu wamekuwa wakipokea zaidi mambo ambayo ni ya uongo kuliko yale mambo ambayo ni ya ukweli yenye ushahidi. Kwa hiyo kama chama cha mawakili wa serikali pia tunayo kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii, kuhakikisha kwamba jambo lolote unalolipata ni vizuri ukalichanganua, ukaliangalia kama hili jambo lina uhalisia wake, lina ukweli wake, ndipo uweze kulisambaza kwa watu wengine. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumejaribu tuliyajadili kwa kina, lakini na namna ambavyo sisi sasa tumejipanga katika kutoa elimu kwa wananchi kwamba sasa hivi kuna maendeleo makubwa ya kiteknolojia ambapo kama usipokuwa makini unaweza ukalipokea jambo la uongo na wewe ukaanza kulisambaza jambo hilo la uongo bila kuwa na ushahidi wa kutosha kuhusiana na jambo hilo.